So unapoongea na mteja, kwanza inabidi unaweza kuvunja hivyo vipingamizi alivyokuwa navyo kabla hujakuja kumtajia bei. So mfano kipingamizi ambacho mteja anaweza kuwa nacho ni supportive. Kwa mfano, let's say wewe unauza bidhaa ambazo zinamsaidia mwanamke kupata ujauzito. Wengi ukiongea na wanawake kama hawa, lazima atakwambia subiri niongee na mume wangu na nini. Sasa kabla ya wewe kuweza kutaja bei, unachokifanya ni kwamba unamuuliza maswali ya kujua kwamba je, kuna mtu ambaye anamtegemea. Mfano, unaweza kumuuliza hivi, okay, wakati naongea na mimi, mume wako anafahamu labda kuwa huwa unatafuta suluhisho ya kutatua changamoto yako? Let's say akakwambia ndio. Okay, then utamuuliza na vipi huwa anakusupport kuhusiana na hili? Akasema labda ndio ananisupport. Then utamuuliza swali lingine la mwisho. Unaweza kumuuliza okay, na nani huwa anafanya maamuzi kati yako na wewe? Let's say labda umepata suluhisho ambao unajua kabisa linaenda kutatua changamoto yako. Nani mfanya maamuzi wa mwisho? Ni wewe au mume wako? Akikwambia ni mimi, basi huyu mtu unaweza kumtajia bei. Maanake hata kama akileta kipingamizi huko mwishoni, utajua namna ya kuweza kukihandle. Lakini akikwambia labda ni mume wangu, then utasitisha mazungumzo, utamwambia okay, mtapanga muda wa wewe kuweza kuongea na mume wake. Utakapokuja kuongea na mume wake, yeye ndipo utakavyoweza ku close kwake. That's it. Simple kama hivyo.